Bwana Yesu asifiwe, ndugu mtazamaji. Ninakusalimia katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina yangu ninaitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Ninahudumu katika kanisa la uponyaji Healing Temple of Jesus Christ kama mchungaji kiongozi. Basi nikukaribishe tena kwa siku nyingine tena hii ya leo, tupate kuendelea na lile somo letu. Somo linasema kwamba nguvu ya imani katika maisha ya muumini. Tunaingia sehemu ya pili, kipengele kingine tena. Kwa wewe ambaye hujaangalia kipengele cha kwanza, sehemu ya kwanza, ni kuombe fuatilia kipengele cha kwanza. Ninaamini utabarikiwa katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Acha nikumbushie tu kidogo, tulijifunza kwa habari ya imani. Nini maana ya imani? Tuliona kwamba imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Pia nikasema imani inatupa uhakika. Ukiwa na imani basi una uhakika wa kubarikiwa na huyu Mungu aliye hai. Unajua ukiwa na imani unamfanya Mungu afanye jambo kwa ajili yako. Narudia point. Ukiwa mtu wa imani unamfanya Mungu afanye jambo kwa ajili yako. Nilikwambia imani ni kichocheo. Narudia, imani ni kichocheo cha kiroho ambacho kinamfanya Mungu akubariki wewe. Sasa ukiwa na imani, hicho ni kichocheo ambacho kinamsukuma Mungu afanye jambo kwa ajili yako. Unajua, ili Mungu, nimekuambia hivi, ili Mungu afanye jambo kwako, cha kwanza anatakiwa aione imani kwako. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Marko sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12, Marko ile sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 12, utakutana kisa hapa kinazungumzia kwa mtu huyu ambaye aliyekuwa amepooza. Hebu acha nisome Marko sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza na kuendelea. Akaingia Kapernaumu, tena baada ya siku kadha wa kadha ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata moja. Akawa akisema nao neno lake. Wakaja watu wakimletea mtu mwenye kupooza, anachukuliwa na watu wanne. Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano, walitoboa dari pale alipokuwapo, na wakisha kuivunja wakaliteremsha godoro aliyolalia yule mwenye kupooza. Naye Yesu alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Baba, katika jina la Yesu nakuomba Mungu nitumie wakati huu kama upendavyo. Najua kuna mtazamaji hapa ananifuatilia. Nakuomba Mungu kupitia neno hili ukamfundishe siku ya leo, ukaseme naye siku ya leo, huyu mama, huyu kijana, ukaseme naye kupitia somo hili. Baba, nimeomba na nimeamini imekuwa hivyo katika jina la Yesu. Nimekwambia kwamba ili Mungu afanye jambo kwako, cha kwanza lazima kwanza aione imani. Tunaona mtu mmoja hapa kwenye kitabu cha Marko alikuwa amepooza. Mtu huyu akawa amechukuliwa na watu wanne, wakampeleka hadi kwa Yesu. Sasa walipofika pale walimkuta Yesu amezungukwa na watu wengi mno, hapakuwepo na nafasi. Walichofanya, wakatoboa juu ya dari, wakamshusha yule mtu ambaye aliyokuwa amepooza. Kuna kitu Yesu alikiongea hapa, akasema hivi, alipoiona imani ya hawa watu wanne, akamtazama moja kwa moja yule ambaye aliyekuwa amepooza, akamwambia, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Na yule mtu moja kwa moja akapona tatizo lake. Kumbe ili Mungu afanye jambo kwako, afanye jambo kwangu, cha kwanza anatakiwa aione imani. Narudia, ili Mungu akusaidie wewe, anachotakiwa aione imani. Alipoona imani hawa watu wanne waliokuwa wamembeba huyu aliyepooza, moja kwa moja akamwambia yule aliyepooza ya kwamba, akamwambia kwamba umesamehewa dhambi zako. Na yule mtu akapona moja kwa moja. Pia nilikwambia kwamba imani kama vile ufunguo. Imani ni ufunguo. Ukiwa na ufunguo, basi utafungulia mambo yote katika maisha yako na Mungu atakubariki sana katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Na pia maana nyingine pia imani, imani ni kuona kama Mungu anavyoona yeye. Narudia, Imani ni kuona kama Mungu anavyoona yeye. Unajua Mungu anavyokuona wewe. Mungu anavyoniona mimi, anavyokuona wewe. Ameshakubariki tayari, anavyokuona wewe. Ameshakuponya kansa, anavyokuona wewe. Wewe sio tasa, ndivyo Mungu anavyokuona. Hata shida inakuja pale ambapo wewe unajionaje. Kama ukijiona kinyume kama Mungu anavyokuona, tatizo lako haliwezi likaisha. Unatakiwa ujione kama Mungu anavyoona. Ukisoma kitabu cha Yeremia ile sura ya kwanza mstari wa 11 na 12, utakutana hapa na huyu mtumishi wa Mungu Yeremia anazungumza na Mungu. Mungu anamwambia Yeremia, Yeremia, unaona nini? Lakini Yeremia anasema ninaona ufito wa mlozi. Lakini Mungu anamwambia umeona vyema, maana mimi Mungu naliangalia neno nipate kulitimiza. Nasema hivi, Mungu anamwambia Yeremia, maana mimi Mungu naliangalia neno nipate kulitimiza. Je, unaona kama Mungu anavyoona? Kama unaona kama Mungu anavyoona, basi wewe unayo imani. Hata watu wengi wa leo wanajiona kinyume. Unatakiwa ujione kama Mungu anavyokuona. Mtu mwenye imani anajiona kama Mungu anavyomuona. Narudia, mtu aliyejawa imani ni yule mtu ambaye anayejiona kama Mungu anavyomuona. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kuna kitu ambacho unakipokea katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Unajua, imani inategemea mambo makuu mawili. Yamkini yakawepo mengi, lakini nitazungumzia tu mawili. Imani inategemea mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, imani inategemea neno la Mungu. Biblia inaweka wazi, inasema kwenye kitabu cha Warumi ile sura ya 10 mstari wa 17 inasema kwamba chanzo cha imani ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Mungu. Kumbe imani chanzo chake ni neno la Mungu. Unajua, neno la Mungu ndilo ambalo linazalisha imani. Neno la Mungu ndilo ambalo limezalisha imani kwako hadi leo umemjua Yesu. Sema amina. Nasema hivi, neno la Mungu ndilo ambalo limezalisha imani kwako. Neno la Mungu ulilolisikia ndio limekufanya wewe umepokea imani. Haleluya. Kumbe neno la Mungu ni jambo la msingi sana kwa mtu ambaye ameokoka. Ukitaka usifanikiwe kwenye maisha yako, likatae neno. Nasema hivi, ukitaka usifanikiwe kwenye maisha yako, wewe likatae tu neno. Wakristo wa leo wengi wamelikataa neno. Unapolikataa neno, unatengeneza uharibifu kwenye maisha yako. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Mithali, kitabu cha Mithali sura ya 13, acha nisome Mithali 13 mstari wa 13. Nitasoma Mithali 13 mstari wa 13. Kila alizarauye neno hujiletea uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu. Biblia inasema kila alizarauye neno hujiletea uharibifu. Neno ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kama ukilidharau neno, umemdharau Mungu, na kama ukimdharau Mungu umejiletea uharibifu. Kwa watu wengi wamelidharau neno, wamelidharau neno. Ndio maana watu wengi wa leo wameharibikiwa, wamechanganyikiwa, kwa sababu wamelidharau neno. Unajua, usipolisoma neno la Mungu hili, usipolisoma hili neno la Mungu, umemdharau Mungu. Na hakuna kitu kibaya kama kumdharau Mungu. Unajua, mafanikio yako wewe yameambatanishwa katika neno la Mungu. Narudia ndugu yangu, naomba nisikilize kwa makini. Nasema hivi, baraka zako wewe, mafanikio yako wewe yameambatanishwa katika neno la Mungu. Kama ukiliacha hili neno, maana yake nini? Umekataa baraka zako. Baraka zako zote ziko hapa. Kama ukilikataa neno, basi umekataa baraka, umemkataa Mungu. Ukimkataa Mungu, umejiletea uharibifu katika maisha yako. Ukisoma Mithali ile sura ya 16 mstari wa 20, Mithali 16, Mithali, kitabu cha Mithali 16:20, Biblia inasema atakayelitafakari neno atapata mema.
Kumbe pale ambapo unapolitafakari hili neno la Mungu utapata mema. Unajua mema ya nchi yapo, baraka zipo, lakini pale ambapo unapokaa katika neno, ukalisoma neno, ukalitafakari neno, utapata mema. Wakristo wengi wa leo tumeshindwa kupata mema kwa sababu hatulitafakari neno, hatulitendee kazi neno. Neno la Mungu tumeliacha. Hata walokole wa leo wengi, ukimwona mlokole wa leo ameshika Biblia siku ya Jumapili, huyo mlokole hawezi akaenda mbali. Huyo mlokole amemwacha Mungu. Usipolisoma neno umemwacha Mungu. Usipolisoma neno wewe hujampenda Mungu bado. Kumpenda Mungu ni pamoja na kukaa katika neno lake. Kwa hiyo kama ukitaka upate mema, litafakari neno la Mungu, lisome neno la Mungu na utafika mbali katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Unajua neno la Mungu ni taa. Nasema hivi, neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yako. Ukisoma kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 105, Biblia inaweka wazi, nasema hivi, neno la Mungu ni taa ya miguu yako na mwanga wa njia zako. Hasa bila taa ambayo ndiyo neno, huwezi ukaiona njia. Yesu anasema hivi, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Hata hii njia ya kweli na uzima, bila taa, bila neno, utapotea njia. Watu wengi wa leo wamepotea njia kwa sababu hawana taa. Taa hiyo ni neno la Mungu. Unajua ukiwa na taa, taa itakuangazia. Nasema hivi, ukiwa na taa, taa itakuangazia. Taa ikikuangazia utaiona njia, hautakosea. Watu wengi wa leo wamekosea njia kwa sababu hawana taa, hawana neno. Ndio maana wamepotea, wamechanganyikiwa, wameharibikiwa kwa sababu hawana taa. Nimekwambia neno la Mungu lipo kutufanya tuione njia. Narudia, neno la Mungu lipo kutufanya tuione njia. Yesu akasema, mimi ndimi njia, mimi ndimi njia. Yesu anaongea, mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Kwa hii njia ya kweli na uzima, bila taa, bila neno, huwezi ukaiona. Kumbe neno la Mungu ni kitu cha msingi sana kwa mtu aliyeokoka. Neno la Mungu ndio msingi wako wa wokovu. Sasa ukitaka hili neno la Mungu litimie kwako, liungamanishe na imani ulio nayo. Sema amina. Nasema hivi, ukitaka hili neno ambalo limeandikwa humu au baraka zako ambazo ziko humu zitimie kwako, fanya hivi, hili neno la Mungu hili liambatanishe na imani yako. Neno la Mungu linapoambatana na imani ulionayo, utabarikiwa na utafika mbali katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Jambo la pili, nimekwambia imani inategemea mambo yafuatayo. Jambo la kwanza nimekwambia neno la Mungu. Jambo la pili, imani inategemea kutamka. Imani inaambatana na kutamka. Unapaswa uamini pia utamke, useme, uongee. Kuna nguvu ya kutamka. Walokole wa leo wengi wameharibikiwa kwa kuto kutamka. Imani yako ulionayo lazima uiambatanishe na kutamka, kuongea. Unapotamka kuna kitu kina happen. Watu wengi wamezamisha maisha yao kwa kuto kutamka. Unaposhindwa kutamka utaharibikiwa. Nasema hivi, usipotamka utaharibikiwa. Yesu alitamka, Mungu alitamka. Unapotamka mambo yanabadilika. Hebu tusome Luka sura ya 8 kuanzia mstari wa 22 na 25. Luka ile sura ya 8 mstari wa 22 hadi 25. Nasoma hapo. Nguvu ya kutamka. Imani ulionayo iambatanishe kwa kutamka. Usinyamaze kimya. Walokole wa leo anaona ana kansa, ana uvimbe, lakini amenyamaza kimya. Unaponyamaza kimya, hiyo kansa haitaondoka.
Huo uvimbe hautaondoka. Lakini pale ambapo unapochukua maamuzi ya kutamka, kansa inaondoka. Ndugu yangu, nasema hivi, kuna nguvu ya kutamka. Mungu alitamka, mambo yakabadilika. Unapotamka mambo yanabadilika. Hebu tusome Luka sura ya 8, nitasoma kuanzia mstari wa 18, mstari wa 22 hadi 25. Luka sura ya 8. Luka sura ya 8 mstari wa 22 na 25. Nitasoma. Ikawa siku zile mojawapo alipanda chomboni, yeye na wanafunzi wake, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo ya ziwa. Wakatweka matanga. Na walipokuwa wakienda, alilala usingizi. Ikashuka tufani juu ya ziwa, chombo kikaanza kujaa maji, wakawa katika hatari ya kuzama, wakawa katika hatari. Wakamwendea wakamwambia wakisema, Bwana mkubwa, Bwana mkubwa, tunaangamia. Akaamka akaukemea upepo na msukomsuko wa maji vikakoma, kukawa shwari. Akawaambia, imani yenu iko wapi? Wakaogopa, wakamaka wakisema wao kwa wao, ni nani huyu basi hata anaamuru upepo na maji navyo vyamtii? Tunaona hapa wakati Yesu yupo kwenye chombo, Biblia inasema ya kwamba ikatokea tufani, bahari ikachafuka, mawimbi yakaongezeka, upepo ukaongezeka. Biblia inasema hawa watu wakawa kwenye hatari ya kuzama. Wakati huo Yesu amelala. Wakamwendea Yesu, wanapiga kelele, Bwana mkubwa amka, Bwana mkubwa amka, tunazama. Yesu alipoamka akanyosha mkono akaukemea ule upepo. Yesu ilibidi atamke, akaukemea upepo. Biblia inasema hivi, ule upepo ukakoma, pakaa shwari kuu, pakatulia. Yesu akawageukia wanafunzi wake akawaambia, mbona mnapiga mayowe makelele? Imani yenu iko wapi? Yesu anawaambia imani yenu iko wapi? Kumbe hata wao kama wangethubutu kusimama na kutamka, ile bahari ingewatii. Kwa Yesu aliposimama akatamka, hakunyamaza, akatamka, akaiambia ile bahari, akaisemesha. Alipoisemesha ile bahari ikatulia, pakawa shwari kuu. Haleluya, haleluya. Kwa Yesu aliukemea ule upepo kwa kutamka, pakawa shwari kuu. Haleluya. Na kuweka tu msingi upate kunielewa, hebu tusome tena Mathayo ile sura ya 21, Mathayo ile sura ya 21 kuanzia mstari wa 18 hadi 22. Mathayo 21, Mathayo 21 mstari wa 18 hadi 22. Nitasoma kama ilivyoandikwa. Haleluya. Mathayo 21, Mathayo 21 18 hadi 22. Nitasoma Mathayo 21 18 hadi 22. Nitasoma. Hata asubuhi alipokuwa akienda mjini, aliona njaa, akaona mtini mmoja kando ya njia, akauendea asione kitu juu yake ila majani tu. Akauambia, yasipatikane matunda kwako tangu leo hata milele. Mtini ukanyauka mara. Wanafunzi walipoona walistaajabu, wakisema, jinsi gani mtini umenyauka mara? Yesu akajibu akawaambia, amini nawaambia, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, litatendeka. Na yoyote mtakayoomba katika sala mkiamini, mtapokea. Hebu tusome tena Marko ile sura ya 11 kuanzia mstari wa 12 na wa 14, tutarukia mstari wa 20 hadi 24. Marko ile sura ya 11. Marko ile sura ya 11. Marko ile sura ya 11. Marko sura ya 11 nitasoma kuanzia mstari wa 12. Inasema hivi, nitasoma.
Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Hata wakati Yesu akiona wanafunzi wake akapita kwenye njia, Biblia inasema ya kwamba akaona njaa. Alipoona njaa, pembeni yake kulikuwa kuna mti, akauendea ule mtini akijua ya kwamba ule mti una matunda. Na alipofika kwenye ule mti, ule mti ulikuwa hauna matunda, ulikuwa na majani tu. Yesu akautamkia ule mti, akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Ukiendelea mbele, ukiendelea mbele, ukiendelea mbele, ule mstari wa 20, sikiliza kwa makini, mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini uliolaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Siku iliyofuata walipopita kwenye ile njia, waliona ule mti umenyauka. Petro akakumbuka yale maneno aliyoyasema Yesu kwenye ule mti. Akamwambia, Rabi, ule mti uliosemesha, uliotamkia umekauka bana. Lakini Yesu anasema mwaminini Mungu. Hasa jambo la kujiuliza, kama Yesu aliuongelesha mti, aliutamkia mti na ule mti ukatii, ukakauka. Hasa wewe una kansa, una uvimbe, unashindwa kutamkia uvimbe kuachie, unashindwa kuitamkia kansa kuachie, una ugonjwa ambao umekutesa muda mrefu, unashindwa kuutamkia ugonjwa. Watu wengi wa leo wameangamia kwa kuto kutamka. Unaposhindwa kutamka, huo ugonjwa hautaondoka. Tunajifunza kwa Yesu. Yesu aliutamkia mti na ule mti ukakauka. Hata watu wengi anaona na ugonjwa, ana uvimbe, lakini amenyamaza kimya. Ukinyamaza kimya, ugonjwa hautaondoka. Lakini pale ambapo ukichukua hatua ya kutamkia huo ugonjwa, acha nikwambie, kama ni kansa, hiyo kansa itaondoka. Kama ni uvimbe, huo uvimbe utaondoka. Watu wa leo tumeshindwa kubarikiwa na Mungu kwa sababu tumeshindwa kutamka. Unajua hata uumbaji, wakati Mungu anaumba, Mungu alitamka. Nasema hivi, wakati Mungu anaumba ilimbidi Mungu atamke. Ukisoma kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya kwanza, nitasoma kuanzia mstari wa kwanza. Mwanzo ile sura ya kwanza mstari wa kwanza nitasoma hapo. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Bwana Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mstari wa 3, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema iwe nuru, na ikawa nuru. Yaani Mungu ilimbidi aseme. Aliposema ndio ikawa nuru. Kumbe hata wewe una nguvu ya kusema juu ya biashara yako, una nguvu ya kutamka juu ya biashara yako, juu ya ndoa yako, juu ya kazi yako, juu ya huo ugonjwa unaokusumbua. Unapotamka ugonjwa na kutii. Nasema hivi, unapotamka ewe ugonjwa wa kisukari, ewe ugonjwa wa kansa, na kuomba niondoke, ondoka mara moja ndani yangu. Unaposemesha ugonjwa, unapotamkia ugonjwa unakutii, unaondoka. Huo ugonjwa umeshindwa kuondoka kwa sababu hujautamkia. Nasema hivi, huo ugonjwa hadi leo umeshindwa kuondoka kwa sababu hujautamkia. Lakini pale ambapo ukichukua hatua ya kutamkia huo ugonjwa ulionao, kama ni kisukari, ukausemesha ugonjwa wa kisukari, Ukawaambia ugonjwa wa kisukari, sikiliza, kuanzia leo niachie ewe kansa, kuanzia leo niachie, hiyo kansa itakutii na itaondoka. Kuna nguvu ya kutamka. Unaposhindwa kutamka, unazika maisha yako. Unaposhindwa kusema, hautafika popote. Lakini pale ambapo unapochukua maamuzi ya kutamka, kuna kitu kinatokea. Tumeshindwa kubarikiwa na Mungu kwa sababu hatutamki. Umeshindwa kuponywa ugonjwa ulionao kwa sababu umenyamaza. Unaponyamaza, huo ugonjwa hautaondoka. Unaponyamaza, hiyo kansa haitaondoka. Mungu anasubiri utamke. Unapotamka, Mungu anaingia kazini na hiyo kansa inaondoka, hicho kisukari kinaachia pale ambapo unapotamka. Usipotamka, kisukari hakiondoki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kuna kitu nakipokea hapo. Nasema hivi, ninaamini kuna kitu unakipokea. Wapendwa, usipotamka Mungu hawezi akafanya chochote. Kwa imani ulionayo inaambatana na kutamka. Unaposhindwa kutamka, hauwezi kupata matokeo. Nasema hivi, unaposhindwa kutamka hauwezi ukapata matokeo kwenye maisha yako. Kama unataka upate matokeo, jifunze kutamka. Sema amina. Nasema hivi, kama unataka upate matokeo kwenye maisha yako, jifunze kutamka. Unapotamka mambo yanabadilika. Nasema hivi, unapotamka mambo yanabadilika. Mambo hayajabadilika kwa sababu umenyamaza. Walokole wa leo tunaambia omba, amekaa bubu tu, haongei. Kemea, omba, amefumba mdomo. Omba, yuko kimya. Huwezi ukamwona Mungu. Lazima utamke. Unapotamka, kama ni ugonjwa unaondoka. Kama ni jambo ambalo limekutesa, unapolitamkia hilo jambo linakuachia. Hata kama Yesu aliutamkia mti na huyo mtu ukakauka. Je, kama una ugonjwa, kwani ugonjwa usiondoke? Huo ugonjwa ulionao ukiutamkia, je? Hebu fikiria tu. Yaani mti Mungu anautamkia na ule mti ukakauka. Je, ugonjwa? Je, tatizo unalolipitia? Hebu tusome kitabu cha Luka ile sura ya 7 mstari wa 11 na wa 18. Ukisoma hapa utakuta huyu Yesu anaitamkia maiti. Yaani mtu uko ndani ya jeneza, ilibidi Yesu atamke. Alipotamka yule kijana akainuka. Hebu tusome hichi kisa. Luka ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 11 hadi 18. Luka sura ya 7, ninaamini unanielewa. Luka sura ya 7 nitasoma kuanzia mstari wa 11. Luka ile sura ya 7 kuanzia mstari wa 11. Baadaye kidogo alikwenda mpaka mji mmoja uitwao Naini, na wanafunzi wake walifuatana naye pamoja na mkutano mkubwa. Na alipokaribia lango la mji, hapo palikuwa na maiti anachukuliwa nje, ni mwana pekee wa mamaye ambaye ni mjane, na watu wa mjini wengi walikuwa pamoja naye. Bwana alipomwona alimwonea huruma, akamwambia usilie. Akakaribia akaligusa jeneza. Wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Huyu mama alikuwa ni mjane, mama alifariki, haikutosha, mtoto wake wa pekee naye akafa. Kwa hiyo mama alikuwa na huzuni mkubwa mno. Hata wakati Yesu anafanya kazi yake, anakutana na huu msafara, watu hawa wanakwenda kuzika huyu mtu. Biblia inasema kwamba Yesu alipomwona yule mama akamhurumia. Huyu mama alikuwa na huzuni kubwa mno. Yesu anamwambia mama, mama usilie. Moja kwa moja akaliendea lile jeneza, akaligusa.
Wale watu ambao waliokuwa wamebeba lile jeneza wakashtuka, wakasimama. Yesu akasema, acha nisome. Akakaribia, akaligusa jeneza, wale waliokuwa wakilichukua wakasimama. Akasema, kijana, nakwambia inuka. Yesu alipoligusa lile jeneza hakunyamaza, ilimbidi aongee. Akatamka, akasema, kijana, nakwambia inuka. Ukiendelea kusoma hapa, Biblia inasema ya kwamba yule maiti akainuka, akaketi, akaanza kusema, akampa mama yake. Yesu ilimbidi aongee, Yesu ilimbidi atamke, akasema, kijana, nakwambia inuka. Kuna nguvu ya kutamka. Umeshindwa kuinuka kwa sababu umeshindwa kutamka. Umeshindwa kubarikiwa kwa sababu umeshindwa kutamka. Yesu alitamkia maiti ikainuka. Unashindwa kutamkia kansa, uvimbe ulionao umeshindwa kutamkia. Imani inaambatana na kutamka. Usipotamka huwezi ukapata matokeo. Halo, nasema hivi, imani inaambatana na kutamka. Usipotamka huwezi ukapata matokeo. Jifunze kutamka. Yesu alitamka. Jifunze kutamka. Jambo gani ambalo limekusumbua, limekutesa muda mrefu? Nakwambia hivi, litamkie. Nasema hivi, hilo jambo lako lililokusumbua litamkie kwa imani, litaondoka na litaachia maisha yako katika jina la Yesu mwana wa Mungu ali hai. Napomalizia, imani inaambatana na kutamka. Imani ulionayo lazima iambatane na kutamka. Usipotamka unajizamisha wewe mwenyewe, unajiua wewe mwenyewe. Jifunze kutamka na utabarikiwa, na Mungu atakutumia kwa makubwa. Mungu anatafuta watu wenye imani, watu ambao wanaotamka, hata kama ni jambo kubwa namna gani, we tamka tu kwa imani. Kwa Mungu yote yanawezekana. Bwana awabariki sana, ninawapenda, nawapendeni sana. Mungu akubariki mama unayenitazama, baba unayenitazama. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu amekufundisha. Nilisema hivi, nina kitu kidogo sana ambacho Mungu ameweka ndani yangu, lakini hichi kitu kikifika kwako, ukikisikia kinakuwa ni kikubwa mno kwako. Mungu akubariki sana mama, kijana unisikiliza, Mungu akubariki sana. Nataka nikuombee. Yamkini umeteseka muda mrefu, nataka niombe kwa ajili yako. Umekuwa ukiumwa mara kwa mara, tumbo mara kwa mara, miguu inakuwasha, inawaka moto. Nataka nikuombee leo. Mwamini Mungu tu. Nasema hivi, muamini Mungu. Hata kama uko Mwanza, uko Morogoro, uko Dar es Salaam, nguvu ya Mungu ni kubwa mno. Nitakuombea na Mungu atakuponya. Acha nikumfumba macho nikuombee. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji huyu. Siku ya leo kalisikia neno lako, nami leo ninambariki leo. Naliachilia neno la uzima ndani yako. Kila mateso, kila magonjwa ya kila namna, toka! Achia miguu yake, toka! Achia miguu yake. Huo uvimbe unatoka ndani yako. Nasema hivi, huo uvimbe unakuachia. Nasema hivi, hayo maumivu ya tumbo yanakoma leo, toka! Kila maumivu ya kichwa yasiyokoma, nasema hivi, kila maumivu ya kichwa toka, mwachie huyu, toka, mwachie mama, achie roho yake, achie miguu yake, toka! Maumivu ya tumbo yasiyokoma ninafunga kuanzia leo. Maumivu ya miguu toka, uti wa mgongo, mifupa toka, mwachie leo mama leo, toka! Nguvu za magonjwa toka, mwachie leo. Kuna nguvu ya Mungu inashuka ndani yako, kuna nguvu ya Mungu inashuka ndani yako, kuna nguvu ya Mungu inashuka ndani yako. Roho za magonjwa toka, mwachie leo, toka! Roho za magonjwa toka, achia miguu yake, achia miguu yake. Roho ya kuparalyze, kila pepo wa kuparalyze aliyekamata mwili wako, ninamwamuru kuachie, toka, mwachie, achia mikono yake, achia miguu yake. Na kutamkia kuanzia leo kusimama na kutembea, na kutamkia kuanzia leo Mungu amekuponya huo ugonjwa, Mungu ameponya hayo madhaifu ya kila namna. Toka, mwachie, toka, achia mwili wake, toka, achia tumbo, toka, maumivu ya kichwa, tumbo, Toka, nakemea leo, toka. Kuna nguvu inapenya ndani yako, toka, mwachie leo, toka, mwachie leo, toka, mwachie leo. Kuanzia leo nakutamkia, miguu imefunguliwa, tumbo imefunguliwa, mgongo umefunguliwa, mikono imefunguliwa, miguu imefunguliwa. Toka, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie leo, toka, mwachie leo. Na kutamkia umeponya shida yako. Mungu amekuponya miguu yako, ameponya tumbo, ameponya kila kitu. Baba, asante kwa uponyaji wako. Nimeomba haya na nimeamini mtazamaji amefunguliwa, amepona, amekuwa huru katika jina la Yesu. Amen. Mungu akubariki sana. Basi niombe usikose kipindi kinachofuata. Hili somo ni refu sana, natamani ni taratibu taratibu, ninaamini utabarikiwa sana. Tukishalimaliza hili somo tutabarikiwa mno. Kwa hiyo jitahidi ufuatilie kipindi kinachofuata, ninaamini utabarikiwa sana. Asanteni sana sana sana. Pia napatikana kwa mitandao ya kijamii, ukiingia tu huko basi moja kwa moja utapata kuniona. Haleluya. Naitwa Mchungaji Joshua Mabindo. Mungu wa mbinguni akubariki sana, na ninawapendeni sana watu wote. Mungu wa mbinguni abariki sana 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 sana. Ubarikiwe sana mama unanisikiliza, ambao unanisikiliza. Ninaamini kuna kitu ambacho Mungu amekufundisha. Asanteni na Mungu awabariki sana katika jina la Yesu. Amen.